Tukisonga mbele na huku zikiwa zinasalia siku 3 kabla ya uzinduzi wa manifesto yao, mrengo wa Kenya Kwanza hii leo umeandaa mkutano na kutia saini mkataba na washikadau katika sekta ya afya katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki. Mkutano huo ulilenga kuyapata maoni kutoka kwa wataalamu wa afya ili kutathmini ni jinsi gani sekta hiyo inaweza kuimarishwa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima alikuwa huko na kuandaa taarifa ifuatayo.
To cameras.
Kusajiliwa. Hii ikiwa ni idadi ya madaktari 26 kwa kila wagonjwa 100,000. Na hii leo katika mkutano na viongozi wa Kenya Kwanza, wadau waliitaka serikali ya Kenya Kwanza kubuni tume ya huduma za afya.
Because people have decided there is no health service commission. Health workers are a property of the state. They are not a property of county government.
We should not use scapegoats of saying that health workers want to control themselves, they don't want to be managed, to deny Kenyans healthcare services. We have gone.
Naibu Rais Ruto hakusita kusifia ufanisi wa ugatuzi wa shughuli za afya.
We've heard from our health practitioners the need to balance the success that we have achieved in devolving health to the counties. And I like it that even health professionals themselves admit that there's been some success
A center that can be able to have a bird's eye view, balance it with devolution.
Hata hivyo, wamesisitiza kuwa dawa na vifaa vya afya vina uwezo wa kuundiwa humu humu nchini, wakionekana kulenga sakata.
to happen in Kenya so that we can get quality, as has been asked here. We can control quality more, and we can control also accessibility more.
Wadau katika sekta hii ya afya waliutaka uongozi wa Kenya Kwanza kushughulikia ongezeko la hospitali za rufaa nchini iwapo watatoa uongozi wa taifa.
And we are proposing in this meeting, Your Excellency, that in Garissa, we should have a referral hospital of the level of KNH. In Embu, we should have one. In Machakos, we should have another one.
We finally must get it right at the dispensary. We must get it right at the health center. And we must get it right at the bottom of the pyramid.
Mrengo huu uliandaa mkutano wa vijana sawia na huu katika uwanja wa Nyayo kabla ya kuzindua manifesto ya Alhamisi. Sydney Chazima, NTV.